Kuja kupeana pesa ya Uwezo Fund. Na hii pesa ya Uwezo Fund ni ya watu ya Nakuru Town West. Whether you unipigia, huku nipigia, lazima utapata pesa. Sasa ni haki yako pia kupiga kura mahali unataka. Lakini pia kama unaweza nimefanya kazi nzuri ubadilike unipigie, mimi nitashukuru. Kama utabadilika uone mimi nafanya kazi nzuri, wewe nipigie kura. Kama unaona mimi nafanya kazi mbaya, wewe piga mahali unataka. Mungu anaangalia anaona kama mimi nafanya kazi mbaya ama nafanya kazi nzuri, si ndio? Kwa hivyo tusilete maneno ya ukabila hapa. Kwa watu wengine unajua wanasimama kura ati kwa sababu yeye ni Mkikuyu. Sasa anasema ati Wakikuyu kwa sababu chama imekuja inaitwa DCP, nikisimama hapo uwevu utapigiwa kura nikuwe mjumbe. Lakini hajui hii kazi ya ujumbe anaenda kuifanya kivipi. Kwa sababu tukianza kusema maneno ya chama hapa hatuwezi kusonga. Watapigia mtu kura. Somebody was calling me this morning. Mheshimiwa wako wapi? Nikamwambia Nakuru. Akasema wewe Arama unapenda hiyo Nakuru yako. Kila siku tukikupigia Friday Nakuru. Kwa nini unaenda Nakuru? Nikamwambia Nakuru hao watu ndio wanafanya mimi naitwa mkubwa. Kama hamjui nyinyi ndio mnanifanya, hakuna si mimi najifanya. Sasa kama Mungu nipigia alikuwa mheshimiwa, nilikuwa na ile heshima ya watu huko nje. Si nyinyi ndio mnafanya sisi tunakuwa wakubwa. Tukikuwa wakubwa pia lazima tuangalie nyinyi ndio mnaajiri sisi. You are the employers kama hamjui. Unajua watu wengi hawajuangi. Ukiona saa zingine mtu ukirudi chini ni kwa sababu you are dealing with a person who has employed you. Nyinyi ndio mnaajiri sisi. Kwa hivyo mkiajiri sisi lazima pia tuwajibike tufanye ile kazi mtuajiri tuende kufanya. Ndio naona nimeambia ile watu lazima nikimbie niwaona hapo kwa sababu ile watu wanatoka Nairobi kwa sababu ya maneno ya housing. Nikawaambia mpangoje nione ile watu wameandika kazi na nyinyi mmeandika kazi. Kwa hivyo mimi nashukuru sana wale walinipigia kura na wala hawakunipigia, na washukuru sana kwa sababu mwabuku nipigia nikachukua. Tena usikuwe nje siku nyingine uanze kuenda nisianze kukushukuru kwa maneno. Nataka nikushukuru pia kwa sababu hata wewe umefanya nini? Umenipigia. Ama namna gani? Lakini mimi nashukuru watu wote wale walinipigia na wale hawa kwa sababu ni haki yako pia. Lakini ukiona Arama ako na kazi anafanya mzuri kama tunakuja kupeana hii pesa ya Uwezo Fund. Na hii pesa ya Uwezo Fund mimi nimefurahi leo kwa sababu we are giving that one groups. Sasa hii that one groups na pesa yote ni 3.7 million. Na sasa nataka kushukuru wengine hapa naona wamefika mwisho. Kwa wengine hapa niliona there's one group called Mwariki Good Neighborhood Self Help Group. Wako wapi? Hao watu ya Ronda wako wapi ya Ronda? Hao wakina mama mmefanya kazi nzuri, nataka kuwashukuru sana. Mmefikisha 400. Alafu iko wengine inaitwa Nakuru Wamboka Nyamokia. People with disability kutoka Kaptembwa wamefikisha 500,000. Wako wapi?
They are our best group.
500. So hao wamefikisha 500. Ndio wengine hapo wamefikisha wanaitwa Kaptembwa Women, Kaptembwa something inaitwa New Hope. Wako wapi? New Hope. New Hope hawako, wamepata pia 500,000, inaweza kuwa wako hapa lakini pengine wameenda kwingine. Iko Rosabu Women Group kutoka London, oh, huku ni kwetu. Wamepata 300. Wako wapi? Wako wapi? London bwana, mko wapi? Wacha niwaone. Watu kutoka London unaona wamepata hiyo 300,000. Iko wengine hapa wamepata 400,000, wanaitwa Morning Star Self kutoka Kaptembwa. Wako wapi? Asante. Hao wamepata 400,000. Na wengine wamepata 100. Wengine wamepata kama ile vijana ya 140 na other youth service stable banking wamepata 70,000. Wako wapi? Haya, Kaptembwa. Alafu kuja Tujichenge Youth Group kutoka Kaptembwa bado Tujichenge wamepata 70. Hata nyinyi mko na bado kwa sababu tumewekea kaa wash hapo. Hata sasa ile mashine tulikuwa tunataka kununua, sijui tutoe pesa mnunue hapa. Wewe wacha niwaambie kitu moja, mimi najua kuhusu biashara. Let me tell you my story. Wakati mimi nilifanya kazi kwa serikali, wakati nilitoka kwa serikali, nilitoka kama sina pesa. Wakati ile retrenchment ilifanya. So iko DC moja alikuwa hapa, alikuwa anaitwa Kerari. Kerario. Ndiye akaniita akanieleza akasema, wewe Arama, kwanza alikuja kwangu, si kazi imeisha. Sasa mimi ni mtu nalala, Mpaka saa 4 weekend. Hakuna mahali inaenda. Nikitoka ile pesa tulilipa kidogo ilikuwa inaitwa handshake. Kama umeenda hapo kidogo, nilikuwa nimeweka kioski kwangu, nilikuwa nakaa pale 58. Nimeweka kioski hapo kwangu. My wife alikuwa anafanya hospitali. Sasa yeye akienda, mimi niko na kioski hapo nauza fresh fruits. Ile nakuja town, nilikuwa naamka nakuja town saa 10 ya usiku, nakuja nanunua vitu pale, alafu mimi naenda kuuza stay. Wakati weekend mama hapo ndiye anauza. Na mimi saa hiyo unakuta nimelala, nilikuwa napita mahali nimekunywa kitu yangu ama kwa kidogo. Unakuta unajua tulikuwa tunakunywa pombe mpaka kuenda asubuhi. That was on Friday. So sasa the whole of Saturday you are sleeping at home. Hakuna mahali unaenda. So yule DC akakuja siku moja akakuja kuniita kwa sababu alikuwa na biashara anataka tuende kufanya. Ndiye akanieleza, akakuta mimi nimelala. So by the time nikienda kuamka, niende kuona, niende kumsalamia, akakuja akaniambia, "Wewe Arama, kwa nini unalala mpaka saa 5?" Nikamwambia hakuna mahali nilikuwa naenda. Akaniambia, "Wewe ukikuwa mwanaume usikuwa unalala, unaamka 6. Unao unakaa. In case sasa zaidi ningepiga honi, ungekuja unikuta pale nje tuende. Sasa hiyo unaona umeniweka hapa na pesa tulikuwa tunataka kwenda kuchukua." Akaniambia, "Wewe ni mjinga sana, tuende." Na tukaenda mpaka Nairobi mahali inaitwa Shilingi. Iko nini ilikuwa hapo, akapewa pesa yake. Tukirudi akanipatia 50,000. Unaona? So nataka kuambia nini? Ukitaka kufaulu anzia chini. Usianzie juu. Ukipea today tuseme nyinyi mko hapa. Mtu aenda akupea 1 million. Hiyo pesa utafanyia nini? Hakuna kitu unafanyia. Utaanza kukula pombe hapa, uanze kufanya vitu ya ujinga hapa, uanze kuongeza mabibi na maneno yataharibika kwako. Hiyo ni ya wakina wazee. Na wakina mama, ukipata milioni 1 utawacha bwana yako hapo, ukute wewe umeanza kwa safari yako, unasema mimi nakimbia naenda wapi, na hakuna kwa sababu ya ile pesa. So hii pesa tunapata hapo kidogo, wacha tuone vile tutaiweka, kwa sababu kama nimeelezwa, nimeambiwa sasa wale wamepata 500 au sasa wamefika mwisho. What can we do so that they can continue? Sasa wale watu wanaitwa guarantor ni hao. Sasa tukienda hapa, tukienda bank sasa, mkienda ile nini ya governor, hii pesa hii ya KCB. Sasa hapo nitakana uende na hii certificate, uende ufungue account, watu wanakuja kukueleza vile uliko mzuri ni hii mama aufanyie wewe recommendation. Alafu mimi ndio utakuwa guarantor kusema wewe walikuwa hapo kuwapatia pesa watalipa. You get 1 million. Ukipata 1 million muendelee. Na wengine nataka kuambia wengine ukipata hii pesa enda mlipe. Mpaka mufike mahali wakina mama wame because hii pesa ndio ile inarudi ndio tunakuja kupeana. Iko watu wengine walipewa hata hawakurudi. Walipotea na hiyo pesa. Si kweli? Watu wamepotea na hiyo pesa, wengi wamepotea. Sasa ile kupotea na hiyo pesa imekuwa ni ya kwamba hapo ndio mwisho wao. Hakuna mahali wataenda, wamepotea na pesa utani, na serikali haiwezi kuenda hasara, lakini wewe ndio unajisumbua kule. Kwa hivyo mkipata hii pesa, enda mrudishe. Kutoka hapo tuendelee kusaidiana. Kuja hapa muende pale, mkimaliza mata mkimaliza, take them, is your responsibility. Wapeleke mpaka KCB, enda waeleze, waambie wakina mama tulikuwa Uwezo Fund wamefika mwisho, wamefungua account hapa, tuwasaidie wapate pesa, kwa sababu ile biashara mnafanya ndio expand, ndio muendelee, na hiyo ndio muendelee. Mimi ukiniona hapa, after nilifanya hiyo biashara kufanya fanya, nikakuja nikakuwa na matatu. Mimi mwenyewe nimeendesha matatu kutoka hapa kwa wale wa Kisii, unajua ile ilikuwa inaitwa Kisii Nissan, Kisii Nissan team. Mimi ndio nilianza. Nilikuwa na matatu moja, nikanunua mbili, nikanunua tatu, mpaka sasa nikaendelea namna hiyo. Nikatoka huku mahali nilikuwa naishi 58, nikaenda kununua kwangu, nikaendelea kustruggle. You can never get anywhere unless you struggle, my friend. Just struggle. Mungu hawezi kuonea ati wewe uendelee kukaa mahali moja. Watoto yako wakisoma watakutoa umaskini. Ndio tunasema wapewe bursary hapa chini. Watoto watakutoa kwa hiyo kina mama wanauza mboga, watoto wenu watawatoa hapo. Sasa kama mimi is a sina wazazi. Kama wazazi yangu wangekuwa unataka kusema my mother used to sell chang'aa. Akafundisha wengine wale wetu walikuwa mbele. Aliaga kama mimi niko mdogo sana, naingia standard 7, naingia form 1. Sasa unataka kusema kama angekuwa na alikuwa anauza chang'aa, that's why hii watu unaona wanauza chang'aa hapa au unaona wanauza busaa. Unajua watu wanasema saa zingine ukiona mtu kama huyu is not hana heshima, si ndio? Kwa sababu heshima hata unakuja hapa kuongea, kama unajua uko na heshima unaenda huku nyuma. Maana Unasema hakuna mtu anakubali kufanya mambo mabaya kama hiyo ya kuuza chang'aa, ya kuuza busaa. Sasa hii watu tutawasaidia namna gani ndio wasiwe wanashikwa na polisi ovyo ovyo? Hii jamaa amepigwa risasi, amepigwa kwa sababu inasemekana hii area watu wanauza bangi na polisi wanaenda kila siku kuchukua pesa. Siku hiyo pesa ikakosekana, ndio ukaenda kupiga hao marisasi. Kwa hivyo hakuna mtu anataka kufanya maovu. Hata hivi vijana yote tunaona hapa hii maneno inafanyika, si kupenda kwao, ni kwa sababu hawana ajira. Tutawafanyaje mpaka wapata ajira? Kuwapata wafanya ajira ni kama sasa wamekuja pamoja ya 140. Hao watu sasa wamepata hii 77, sisi kuwakugia car wash, tuwapatie machines. So zingine mtajua vile mtajipanga. So that ndio watu wakikuja hapa na sisi tuende kama ni county, hii magari yote tunasema peleka watu waende kuosha pale chini. Wakiendelea kuosha watu watakuwa busy. Uhalifu itaisha. Hakuna mtu anataka kufanya uhalifu. Ama unachagua na pesa kwa nyumba na uende kuiba. Huwezi. Ukiangalia wakina mama wananyeshewa wakiuza mboga, si kupenda kwao, kwa sababu wako na familia wanataka kufika.